Tukiondokea haya ya usalama katika kaunti ya Garissa, mtazamaji, tuelekee katika makala yetu ya kila siku ya Ifahamu China, ambapo hii leo tunaangazia kuhusu jinsi msaada wa China kwa miradi ya miundombinu inavyochochea ukuaji wa uchumi wa Kenya na mataifa mengine barani Afrika. Tizama.
Akizungumza katika mahojiano na televisheni ya kimataifa ya China CGTN ili kutoa maoni yake kuhusu ziara ya mkurugenzi wa ofisi ya tume ya mambo ya nje ya kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC Bwana Wang Yi, Profesa Song Wei alisema ushiriki wa China katika miradi ya miundombinu umesaidia Kenya kuimarika kiuchumi. Wikendi, Rais wa Kenya William Ruto alikutana na mkurugenzi wa ofisi ya kamisheni ya mambo ya nje ya kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC Wang Yi jijini Nairobi, huku pande zote mbili zikiahidi kuimarisha ushirikiano chini ya mpango wa ukanda mmoja na njia moja, yaani BRI. Katika mahojiano hayo, Profesa Song alipongeza sana umuhimu wa mkutano huo wa hadhi ya juu.
Both countries have expressed strong interest in enhancing the comprehensive.
Kenya imetengeneza mkakati wake wa maendeleo ya kitaifa uliopewa jina la Kenya Vision 2030. Katika mkakati huu, sekta nne zimeorodheshwa kama vipaumbele vya maendeleo. Sekta hizo ni utoshelevu wa chakula, nyumba za bei nafuu, uzalishaji wa kilimo na huduma za afya. Kwa hivyo, katika siku za usoni, Kenya na China zinafaa kushirikiana zaidi katika maeneo hayo manne ili kuendana na mkakati na mpango wa maendeleo wa kitaifa wa Kenya.
Mafanikio ya parachichi mbichi za Kenya katika soko la China yamekuza sekta ya mauzo ya nje nchini Kenya. Kufikia Juni mwaka 2023, zaidi ya tani 3,000 zimesafirishwa hadi China na kunufaisha zaidi ya wakulima 3,000 wa ndani na kuunda fursa mpya za biashara. Kulingana na Profesa Song, ushirikiano kati ya China na Kenya chini ya mpango wa njia moja na ukanda mmoja umezinufaisha nchi zote mbili.
For Kenya, China's investment in road networks.
Kwa Kenya, uwekezaji wa China katika mitandao ya barabara, reli, bandari na miradi mingine inaweza kuboresha usafiri na uunganisho ndani ya nchi, kukuza biashara na kukuza ukuaji wa uchumi. Hasa kuboreshwa kwa miundombinu kunaweza kuvutia uwekezaji kutoka nje, kuunda nafasi za kazi na kuchochea sekta mbalimbali za uchumi. Na kwa China, ushirikiano wa China katika miradi ya miundombinu nje ya nchi pia unaweza kutanua uwezo na kuzisaidia kampuni za nchini humo zinazohusika na ujenzi wa viwanda.
Aidha, mtaalamu huyo alisisitiza majukumu muhimu ya China na nchi za Afrika ikiwa ni pamoja na Kenya katika kulinda ushirikiano wa pande nyingi na amani ya kikanda na kuboresha utawala wa kimataifa.
China and African countries collaboration.
Ushirikiano wa China na nchi za Afrika utatoa mchango kwa amani na maendeleo ya kikanda na kimataifa. China na nchi za Afrika zinatetea kikamilifu ushirikiano wa pande nyingi na kulinda kwa uthabiti jukumu kuu la Umoja wa Mataifa katika masuala ya kimataifa. China na nchi za Afrika zinajitahidi kulinda haki na maslahi ya pamoja ya nchi zinazoendelea. Tunafanya juhudi kujenga mfumo wa utawala wa kimataifa wenye haki, usawa na ufanisi.